Kamati ya Kitaifa ya Usalama Barabarani imefanya ziara maalum ya kukagua vyuo mbalimbali vya udereva hapa Zanzibar ili kujiridhisha na elimu inayotolewa katika vyuo hivyo. Akizungumza katika ziara hiyo, mwanasheria kutoka Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani, Hassan Voi Hassan, ameelezea lengo la ziara hiyo.
Lengo kubwa la ziara yetu ni kuichukua kamati ya usalama barabarani, kwa sababu wao ndio wenye shughuli hii, kuwapitisha katika vyuo wakaona zile shughuli zinazofanyika katika vyuo na kujaribu kutupa ule ushauri wao. Kwa tumeangalia vyuo mbalimbali visivyopungua 7, ndio matarajio yetu. Na katika hivyo vyuo tumeona kuna changamoto, kuna kasoro zake na tumejaribu kutoa ushauri. Miongoni mwa changamoto kubwa tulikuta katika vyuo ni madarasa. Unakuta madarasa hayana nafasi. Hii ni changamoto kubwa tuliyokuta. Lakini vile vile tumewashauri, kwa sababu sasa hivi tunaendelea katika masuala ya mifumo, tumewashauri lazima waongeze kompyuta katika vyuo vyao ili mifumo ikianza iwe hakuna yale masuala ya kutumia karatasi na masuala mengine.
Kwa upande wake, Kamishna Msaidizi Usalama Barabarani ACP Shida Leonard ameshauri serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuandaa mwongozo wa matumizi ya usalama barabarani utakaowasaidia madereva kujua matumizi ya barabarani ili kupunguza makosa na ajali katika barabara.
Kanda ya Zanzibar ni jumla ya mikoa mitano, kwa maana mikoa mitatu ya Unguja na mikoa miwili ya Pemba. Kwa hiyo ndio inaitwa kanda ya Zanzibar au tunaita kamisheni ya Zanzibar sisi kipolisi. Leo tuko hapa kwa lengo la kuna wiki ya nenda kwa usalama inayoendelea kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 24. Lengo letu kubwa hasa leo ilikuwa ni siku ya ukaguzi wa vyuo vya udereva. Ni jukwaa ambalo tumepewa na kamati. Kuna kitu kinaitwa highway codes. Highway codes ni kanuni za matumizi ya barabara. Dereva mwanafunzi lazima ajue, au chuo chochote kile cha dereva lazima kiwe na highway codes. Kule bara wanayo. Kwa mfano kitabu kama hiki mnavyokiona, hiki ni cha bara. Hiki kitabu kimesainiwa na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Makame Mbarawa. Ndio hizi highway code, kanuni za barabara. Kwa hiyo huku visiwani kupitia kwa waziri mwenye dhamana, naomba serikali kupitia kwa waziri wa ujenzi waandae kitu kama hiki ambacho kitasaidia kuwafundisha mwanafunzi ambaye hajui chochote kuhusu gari au ndo anaanza kabisa kujua kwenda kufundishwa gari. Kwa hiyo ndo rai yangu hiyo, naomba waziri wa ujenzi kupitia kwa waziri wa ujenzi serikali itusaidie.
Nao walimu wa vyuo hivyo vilivyokaguliwa wameelezea jinsi wanavyowafundisha madereva hao na changamoto zinazowakabili.
Utaratibu wetu wa madereva, kupata madereva, tukipokea mwanafunzi tutamwangalia hitaji lake, anahitaji kusoma daraja gani, daraja la B1 ambapo tutaangalia umri wake ni miaka mingapi, kama ilivyoeleza sheria ile ya sheria namba 7 imetaja ile umri ambao anahitajika pale ni miaka 18 kuendelea kwa wale ambao ni B1. Kwa akikidhi kigezo hicho, sisi tunampokea na kukamilisha taratibu nyingine za vipimo vya hospitali pamoja na kuendelea kwenda kukata lena, na kila kitu kikiwa sawa tunaanza darasa. Lakini inawezekana ukapata mwanafunzi ambaye anahitaji kuongeza daraja, daraja D, mfano daraja D au C. Hapo napo pia tunaangalia umri pamoja na kigezo kwamba lazima awe na leseni kwanza, tena yenye uzoefu wa miaka 2. Kwa mfano kama ana leseni ya B1 ama C1 na uzoefu wake wa miaka 2, tunampokea pamoja na kuangalia umri. Kwa mfano daraja D, umri kuanzia miaka 25.
Kuna changamoto nyingi barabarani, kuna madereva wengi ambao walikuwa hawana leseni na wanaendesha, lakini kuna madereva ambao wa zamani unaweza kuwakuta nakwambia mimi tayari ni dereva, lakini tayari hawakupata ile elimu ambayo tunakwenda nayo sasa hivi ya kisasa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambayo naweza nikasema mamlaka nitaiomba irudi tena mitaani ambao kupitia katika ngazi ya sheria kuweza kuanza kutoa ile elimu au kukusanya madereva wa zamani ambao na hata hawa wapya ambao tayari tunaweza tukasema baada ya miezi mitatu sita, ukimkuta mwaka tayari barabarani anaendelea kufanya makosa. Sasa nikasema labda mamlaka tutaishauri kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi Basi kila baada ya muda, kama wenzetu bara sasa hivi ikifikia muda wa kurenew leseni, unakwenda kupimwa macho, afya, unapimwa afya na unapewa ile leseni. Lakini hapa unaweza tukakuta mtu hata tayari kishakuwa haoni, lakini akifika anakwenda tayari kurenew na anapewa leseni, hatimaye inasababisha ajali. Kwa hiyo ningependekeza mamlaka hasa ili tufanye vizuri zaidi.
Hivi sasa Zanzibar ipo katika maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani. Shughuli mbalimbali zinafanyika ikiwemo ukaguzi wa vyuo vya madereva. Lengo ni kutoa elimu ili kupunguza ajali na kuokoa vifo katika jamii. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.